Kabisa. Fungua Zaburi ya 30, Zaburi ya 30, Zaburi ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Psalms 30 chapter, I mean verse 1. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Hii ni Zaburi ya Daudi, inaimbwa na kuongewa na mtu ambaye anatathmini, anaangalia kazi kuu za Mungu katika maisha yake. Inatufundisha jinsi ambavyo tunastahili kujielewa ya kwamba sisi hatujimiliki wenyewe, bali tunamilikiwa, na wala hatujipatii uhai wenyewe, lakini tunafanya kupewa. Kila kunapokucha kunaye aliyehusika kuhakikisha kwamba kuna kucha kwako. Sijui kama Mkristo ana nidhamu ya aina gani kuweza kutambua yale Mungu anatenda katika maisha yake. Wale wa dini zingine, hata zile za upotevu kabisa, wao huwa wanazingatia sana, wanafundishwa hata wakipiga chafya watukuze Mungu wao. Wamefundishwa kumhusisha Mungu wao katika kila hali. Kabla hawajaomba wanasema jambo, wana sala zao kadhaa na wanazingatia masaa yao ya ibada yakifika, hawakosei, wanafungia hata wateja wakiwa nje, kwa sababu wanamwabudu Mungu wao sana. Wakati mwingine sisi walokole au Wakristo tumepitwa katika mtihani huo, hatujajitoa sana kumtukuza Mungu wetu anavyotaka. Wale wanaoabudu hata shetani wanazingatia sana vigezo au masharti waliopewa, kwa sababu wanataka kudumisha uhusiano wao na yule master wao. Lakini inapofika kwetu sisi ambao tuna Mungu aishie, tuna Mungu wa hakika, kuna Mungu halisi, tunakuwa tunapungukiwa. Wale wengine wanajitahidi, wakiwekewa masaa yao ya kutambika, wanahakikisha kwenda kutambikia miungu yao, hawakosei. Wakipewa masharti na mganga wao wanaizingatia, kwa sababu wanataka kuendelea kufaidi faida kutoka kwa yule wanayemwona kwao kuwa Mungu. Wale ambao wameingia katika madhehebu mbalimbali yasiyomcha Mungu yana masharti, hata katika ibada zile za kuzimu wana masharti yao, wanaogopa mno na wanahakikisha wa kwamba wamemtukuza yule wanamuita Mungu wao. Sisi ambao tuna uhakika, maana Mungu wetu si wa kufikiria, Mungu wetu yupo, tunamuona, hatukukuta akiabudiwa tukajiunga. Hapana, tulikutana naye tukamuona katika maisha yake. Nitembeapo mimi na kusema Yesu ni Bwana, ni kwa sababu yu ndani yangu, yuko hai, huzungumza naye, humuomba akanijibu. Hii si swala ya kuhadithiwa, si swala la kuaminishwa. Wale wengine wenye ibada zile zingine na imani zile zingine huaminishwa, lakini wao hawawezi kueleza, waliikuta na wanajiunga. Ila sisi wokovu wetu ni live, uko hai. Kristo anakuwa ndani ya maisha yetu, anakuwa anatulinda, anakuwa anatuzunguka, anakuwa anatusaidia. Ukimwona anakujibu. Wewe mwenyewe hapa ni shahidi ya kwamba umewahi kuwa katika tatizo ukaomba au ukaombewa na Yesu akakutendea. Ni live, yani hiyo ni ushuhuda wako wa kibinafsi, sio yale umekuta yameandikwa ukajiaminisha.
We don't just believe in God, but we know. Wakati wale ambao waandishi wa habari wanaposimulia sherehe za Wakristo, this is what they say. It is believed that Jesus died on the cross. Wakristo wanaamini ya kwamba Yesu alizaliwa. Wakristo wanaamini. So it's not a matter of believing. Siko hapa kwa sababu ninaamini kile ninachokisema huwa ni hivyo, bali nina uhakika nacho. Sasa Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, a man after God's own heart. Ametembea na Mungu, kupumua kwake ni Mungu, kutembea kwake ni Mungu, kila kitu chake ni Mungu. Anawajibika David, anasema e Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Kwanza ameona ameinuliwa, ana habari kuna kitu kimetendwa katika maisha yake. Unajua, unaweza kutendewa, lakini we mwenyewe huna shughuli za kujua hiyo, hautambui. Unaona mambo kama ni kawaida, huoni kama kuna mkono wa Mungu. Mwimbaji ameimba akasema ya kwamba sio rahisi, ni mkono wa Bwana umenibeba. Ila ni wangapi ambao wanaona wamebebwa, ama wanaona mambo ni kawaida, ama watakuwa kama wale wanaokoma wangapi? 9, ambao wameishi katika ukoma siku zote. Hivi leo Yesu amewaponya, kwao ni kawaida, wameenda tu pasipo kuona kuna jambo kubwa limefanyika, pasipo kurudisha shukrani kwa yule aliyetenda. E Bwana, nitakutukuza. Kuna kitu nimeona umenitendea, nitakutukuza. Wakati unapokuja mbele za Bwana, tunaposema katika sifa, ukiona mtu amenyong'onyea katika kusifu, hafikirii chochote, hakumbuki chochote Mungu amemtendea. Ndio maana kunakuwa na uzito katika sifa. Watu wasiomtafakari Bwana, wasiokumbuka wema waliotendewa. Ukianza kukumbuka, ukianza kufikiria vile wewe ni binadamu kama yule aliye mochari, utaanza kushukuru. Ukianza kukumbuka kwamba umesafiri salama na kuna watu gari zimeanguka wameishia pale pale, utakumbuka umelindwa. Jana tulikuwa tunaangalia kitu cha kusikitisha. Watu wanaenda kutoa mahari, wamebeba masoda mavitu vingi, kama vile watu wanabeba wanapoenda kwa mahari. Alafu gari ile nayo mwendeshaji akafanya vile alivyofanya na ikapata ajali, hali zikabadilika kabisa. Fikiria watu wanaoandaa ndoa yao, wanaandaa, we msichana uko hapa hivi na yani namna hiyo, mahari inakuja kutolewa, furaha tele, wanasema watu fulani wanakuja kutoka Kitui, watu fulani wanakuja kutoka Nairobi, kutoka Taveta, mko pale mnafurahia, mumeandaa. Alafu gari iliyokuja imebeba hayo mambo yote. Inaonekana wale walikuwa ni watu wa msichana, maana walikuwa wamebeba mno. Sasa wa msichana hapana, wa mvulana, wa mwanaume wanaenda kwa msichana, wamebeba kweli kweli, lakini imetokea ajali, kila kitu kimesambaratika pale na watu wakaumia, na kuna wachache waliotoweka duniani. Sasa ukiona hali kama hii, unakumbuka yako, umesafiri ukafika salama, ukarudi, hakuna kitu kilitokea, na ukishuka unaenda zako tu, wala hutaki kujua kwamba kuna Mungu amehusika, amehakikisha hii yako haianguki. Yaani kumbuka hiyo barabara unayoipitia ni hiyo hiyo, wengine wamefia hapo. Ukumbuke ya kwamba hizo gari hivyo inavyokubeba vizuri inafika, ni kama hiyo hiyo huwa inapataka ajali, watu wanamalizika, ni hiyo hiyo inashikaga moto. Daudi anamwambia, e Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Naona ukiwa umeniinua. Unaweza kuona maisha yako kana kwamba ni ya kawaida, lakini Mungu angekufunulia vile ungekuwa. Huwa tunaimba tukisema kama si wewe Bwana ningekuwaje leo? Si tunaimba hivyo? Kama si wewe Bwana ningekuwaje leo? Ukweli kabisa, kama hukuokolewa hali yako ingekuwa mbaya. Tulikuwa tunaongea tukiwa na ndugu zangu hapa Isaya na Machi, tukiona walevi vile wanakaa, na tukaanza kuambia, yani hivi kama Yesu hangetuokoa hivi tungekuwa kama hawa. Anasema Isaya, hivi ungekuwa umeweka vitu vyako uko pale umejaza shavu moja unatafuna na madredi umejiachilia, yani uko vile. Kuangalia tunasema ndugu Machi, sasa hivi ungekuwa ndio mzee huo una maana yote.
Umelewa chakari, uko ovyo, lakini umenadhifishwa, umeneemeshwa, unafikiri wewe ndio uliamua hivyo. David anasema mimi umeniinua, umeniweka pazuri. Angalia anavyosema, nitakutukuza kwa kuwa umeninua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Kabla hatujafikia hapo kwa kuponywa, anasema sehemu ya pili, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Wako adui zako. Of course tunajua adui wa mwokovu ni zile nguvu za giza na wachawi na wale falme ambazo tumeambiwa wametajwa katika nini? Katika Efeso. Falme, mamlaka, wakuu wa giza ile na majeshi ya pepo wabaya, hao wote ndio maadui wanaowinda mlokole kila wakati, hawajaachiwa nafasi. Ni vyema kukumbuka jinsi ambavyo Job alivyokuwa duniani na vile shetani alivyokuwa anammezea mate akitamani ataingiaje kwake, lakini Mungu amemzingira. Wewe una habari umezingirwa, ndio maana wewe unaendelea tu. Yeah. Shetani ndo anaenda kutoa ushuhuda pale kwamba nitaingiaje, nimeona umemzingira. Kumbe kama hangezingirwa hangekuwepo. Na wakati wamepata chance tu kumshambulia Ayubu, we mwenyewe unaona kile kilifanyika. Hakutenda leo, hakuwa ng'ombe leo akaja kuwa ng'ombe nyingine wiki ijayo. Hakuwa mtoto leo akaja kuwa mtoto mwingine mwaka ujao. Hapana, alipewa nafasi akafyeka kufyeka. Maandiko yanasema ya kwamba tukio moja likitokea, kabla hajamaliza yule mwelezaji mwingine ameingia. Ndivyo imepanga hivyo. Wakati amekuja kuelezea, tulikuwa tunalima hivi, mara kukatokea mimi tu nimesalia, mwingine anaingia kuja kueleza. Yaani ilifuatana hivyo. Shetani akipata nafasi hautakaa vile umekaa. Akipata nafasi kwa ajili ya maisha yako hautakaa vile unakaa. Unasahau tu, unaona mambo ni kawaida. Angalia watu ambao hawapo, angalia vijana ambao ukienda hospitalini ndio unaangalia unasema, Mungu wangu, yaani huu mwili ni kama huu wangu, huyu mama amekaa hivi, huyu ndugu, huyu kijana, huu mwili ni kama wangu hivi, vile umekaa. Then unajiuliza, na mimi ni mwanadamu kama huyu, na haya hayajanipata, umefanya nini kikubwa? Anasema hukuwafurahisha adui zangu. Jinsi adui anavyokutafuta, anavyokuwinda, anavyotaka kumalizana na wewe. Nimekueleza wakati shetani alipata nafasi tu hivi ya kwamba Mungu ameondoa ukingo akamruhusu kuingia, asema leo sasa nimeingia mzima mzima. Alifyeka kufyeka, akamaliza, akarudi kwa Mungu tena. Anasema yani hajakuacha huyu. Mungu anajisifia, anasema umemuona, umefyeka vyote, lakini hivyo hajaniacha. Akasema hizo ni mali tu, hujamgusa yeye. Lakini bado alipopata nafasi nyingine alienda kuukabili mwili wake. Angalia jinsi inavyoelezewa, jinsi adui anavyokutafuta na jinsi anaweza kukufanyia. Kuna mabaya makubwa sana shetani akipata nafasi kwako hautapenda. That is what happened to Job. Wakati nafasi ilipatikana ya adui kuingia kwake, haya yote yamewekwa kando na wewe. Anasema David, wala hukuwafurahisha adui zangu. Unajua the devil was celebrating, anafurahia. Unaonaga wale magaidi wakiingia katika nchi fulani wakishambulia, wanafurahia, wanarukaruka, tulienda tukashambulia, na wanatuma ujumbe, wanasema we were responsible, ni sisi. Wanafurahia jinsi ambavyo wameshambulia. Adui ndivyo alivyo, hupenda kufurahia wakati unapoumia. David anasema niko mzima, nimeamka niko mzima, hukuruhusu adui ashangilie juu yangu. Hilo linanipeleka mbele zako Bwana, nikutukuze, nitambue jinsi umenipendelea. Nikiangalia ni kigezo gani nimetimiza niyapate mema haya, naona hakuna. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, mimi ni nani? Mimi ni nani? Na wakati mwingine huwa najitafakari, nasema kweli mimi ni nani? Sasa mimi ni nani mpaka nimehifadhiwa? Just the other day kumezikwa mtumishi wa Mungu, amepata ajali, amefariki, ameshazikwa. Ni mtumishi wa Mungu kama mimi. Mimi nimefanya nini kwamba nipo bado? Je, mimi ni mtumishi wa Mungu kuliko yeye? Neema gani? Mimi ni nani? Unatafuta, unaona, unabaki kwenye rehema za Mungu, unasema ni rehema tu.
Kama ingekaguliwa uone, utafutwe umetenda gani ili ulipwe, linakosekana. Je, nafasi ya Mungu katika maisha yako ni gani? Anasema nitamtukuza Mungu, maisha yangu yatamtambua Mungu, nitaenda kuzimba sifa. Anasema verse 2, e Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Sasa ameanza kukumbuka jinsi alivyoomba akapata, jinsi alivyomwomba Mungu akatokea, wakati alikuwa mgonjwa akaponywa. Umeniinua nafsi yangu e Bwana kutoka kuzimu. Nani hupeleka watu kuzimu? Of course tunamjua ni Shetani, ambaye huko ndio makao yake. Siku zote kunao wanaowinda kukupeleka kuzimuni, lakini Mungu anakataa na wewe. Mungu hakubali. Mungu anasema no way. Mungu anasema haiwezekani. Je, wewe unafikiri ya kwamba umejiishia mwenyewe? Wewe unafikiri ya kwamba uko mzima kwa sababu ya kuzingatia kanuni za afya? Hapana. Watu wanakimbizana mambo yote, na kila hivi ndio itakuwa hivyo, kila hivi ndio utakula hivi, utakuwa hivi. Lakini wapi? Kuna yule apeanaye uzima ambaye anastahili kutukuzwa siku zote. Ni kweli unaweza jaribu sili hii naepuka hii, sili hii naepuka hii, lakini unaona kama Mungu haja kulinda, alindaye anafanya kazi bure. Hiyo afya yako Mungu asipoilinda, kanuni zako zinafanya kazi ya bure. Wengi wanashikwa na magonjwa ya tumbo wakishemsha maji na kunywa, na kuna mwingine pale anakunywa maji ya kusimama barabarani, yupo mzima, kwa sababu siri ya uzima wa mtu iko katika Mungu. Ndio maana David anasema nitafanya jambo moja, Baba, sitakaa nijiangalie niseme nimejitahidi, lakini nitakutukuza Mungu, maana umenishughulikia. Haleluya! Sasa anasema umenihuisha, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Kuna wao washukao shimoni, lakini Mungu akasema hushuki pamoja nao na kulinda wewe. Ungekuwa haupo. Mipango ya adui ni kuhakikisha watu wameshuka shimoni wengi iwezekanavyo. Ungekuwa haupo leo, lakini wewe Mungu akasema no, haushuki shimoni. Wako wengi wanamiminika. Zaburi ya 91 kuna sehemu pale inasema ya kwamba japo elfu waanguka mkono wangu ubavuni pangu, naam hata 10,000 mkono wangu wa kuume, lakini Bwana wewe hujaacha hiyo inipate, badala yake nimekaa na kushuhudia malipo ya wenye haki, ya wasio haki. Wala tauni iharibuyo haitaikaribia hema yako. Wewe unafikiri uko salama kwa sababu yako wewe mwenyewe? Hapana, yuko Mungu anayekaa anaangalia tauni hiyo inataka kuja, anaikinga. Tauni uharibifu unataka kuja, anaukinga. Na wewe baada ya Mungu kufanya vile unasemaje? Mwimbie verse 4, mwimbie Bwana zaburi enyi watauwa wake. Ndio tumeketi hapa. Amen. Watauwa wake. Wewe mtoto wa Mungu unaambiwa mwimbie Bwana zaburi enyi watauwa wake. Nyote hapa ambao mliookolewa, Mungu anawapenda, ni wateule wa Bwana, mlioitwa kwa jina la Bwana. Wewe ambao uliookoka, mtoto wa Mungu, ni mtaua wa Bwana, umetakaswa kwa damu ya Yesu, ukapewa kibali, ukapewa haki iliyogharamikiwa, na ukaambiwa mwanangu, umeingia, mwanangu, ingia katika ufalme wangu. Sio kwa sababu ulijitahidi mpaka ukapita mitihani. Hapana, mitihani yako haikuangaliwa. Kilichoangaliwa ni kwamba ulienda mbele za Yesu kukubali damu yako ikuoshe, kama tulivyoimba tena siku ya leo ya kwamba sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Ukiachiwa leo ung'ang'ane mpaka ufaulu, hakuna atakayetoboa. Na katika Biblia imeongewa ya kwamba kama Bwana ungehesabu maovu ya mwanadamu hakuna yeyote angesimama, ila kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Sote hapa tumesimama jinsi tulivyo kwa sababu ya msamaha wa Bwana. Ni msamaha wa Bwana. Na kwingine maandiko yanasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Tukiwekwa katika vichungi tupite, tupite wenyewe, hakuna atakayefaulu. Neema ndio inatusaidia kwamba unaweza kuja mbele za Bwana as many times as possible and God forgives you. Hiyo ndio inakusaidia, hiyo ndio inakuweka. Sasa pale unabaki na lipi? Kwani usibaki tu na kumwabudu Mungu ukasema mimi ni nani, nilistahili kufa eh? Kwa sababu ya dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kama Mungu alikuwa anaangalia ukikosea tu Unapigwa na hukumu yako, hakungekuwa na mtu, lakini yeye ni wa msamaha. Unapoliangalia hilo, mtoto wa Mungu unajawa na shukrani, mtoto wa Mungu unajawa na sifa, mtoto wa Mungu unajawa na kumtukuza Mungu. Unaweza kufikiri ya kwamba mambo yako ni mabaya, unaweza kufikiri kana kwamba umeachwa, unafikiri ya kwamba hivi mambo yako ni mabaya mno. Sikiza tunavyoendelea, umwimbie zaburi watauwa wake na kufanya shukrani kwa kumbukumbu za utakatifu wake, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, na radhi zake mna uhai. Tuko mstari wa 5 huo. Narudia mstari wa 5, sehemu yote niisome kuanzia mwanzo. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi zake muna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Sasa pale ndio mteule wa Mungu anakuwa na mtihani, anakuwa na kipindi cha kilio, alafu anakosa kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu kunapungua, anatafuta sababu, anaona namtukuza Mungu kwa lipi hapa? Nikiwa katika hali hii nasema nini mbele za Bwana? Nina lipi la kushukuru mimi mbele za Bwana kwa hali hii ninayopitia? Mteule wa Mungu, maybe you are at your darkest time, you are at the lowest time of your life, lakini Mungu anasema ni kweli unapaswa kumtukuza Mungu, maana mambo yangekuwa mabaya zaidi ya hayo unaofikiria kama sio Mungu. Sasa unapokuja katika nyumba ya Bwana unaweza kuwa na uzito wa kumtukuza Mungu, au pengine hata ukabaki nyumbani ukasema kwa hali nilionayo na ngoja mpaka Mungu atakaponikumbuka ili niende mbele za Bwana niwe na jambo la kushukuru. Pengine hata hivi sasa hivi tunapoulizwa habari za kushuhudia, you see nothing to testify about. Ndio maana tunanyamaza wakati wa ushuhuda. You don't see anything to testify about. Sasa nashuhudia nini? Na kuna watu wazuri ambao wanajua kuwasha ushuhuda. Unawashwa kwa lazima kama mtambo ule wa diesel. Yaani mpaka uzungushwe kwanza ndio upate ushuhuda. Hata kulala na kuamka ni ushuhuda huo. Ndio sasa panachipuka mtu pale. Bwana asifiwe na shukuru nimeamka salama leo. Mungu awabariki. Yaani hakumbuki hata usalama aliyopewa. Wengine anaenda kuoga bafuni anabaki huko. Anaitwa, anaitwa, akienda kutwa ndio hivyo anatolewa akiwa hayuko. Mwingine ameketi tu baada ya chakula chake, na sio kwa sababu umri umefika, hapana. Anatoweka hivyo, hujui katolewa, kafanya nini, lakini ameondoka. Ana mipango yake aliyoipanga. Wewe unaoga ukitoka, unaoga ukitoka, hamna tatizo. Sasa wakati ambapo uko katika kipindi cha giza, unakuwa na moyo mzito. Unapokuja mbele za Bwana, mikono yako inakuwa chini. Tumuinue Bwana, tumtukuze. Hawa ni Wapentekoste ujue. Hawa ni watu wa kiroho, sisi tunavyojiita watu wa kiroho. Nilitoka kwenye kanisa la kidini nikajiunga na la kanisa la dini la kiroho. Yaani kiroho kwamba sisi tuko rohoni. Ila katika roho na masuala yanayoendelea rohoni tunakuwa sisi hatuna habari, hatujui hivyo. Tunanyong'onyea tena, tunadidimia pia. Hatuwezi kumsifu Mungu kwa sababu tunafikiria juu ya jambo moja lako ambalo bado limekutazama halijasuluhishwa, alafu unakosa kumtukuza Mungu. Inakutia moyo Biblia inasema hicho kipindi unachokipitia hakitadumu milele. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Hakuna usiku wa masaa 24, kuna usiku wa masaa 12, na lazima inafika asubuhi unaisha, pambazuko linakuja. Mungu anakuhakikishia, anakuambia usikose sababu ya kutukuza Mungu, kwa sababu shida hiyo unayopitia ni ya masaa yaliyohesabiwa. Haleluya! Ugumu huo unaopitia ni wa masaa yaliyopimwa. Ndio maana unaambiwa weeping may endure for a night. Inasema huenda kilio huja kukaa usiku. Lakini asubuhi inakuja tu. Hakuna kesha, huwa mnakesha mtu milele. Kuna pambazukaga tu na unaondoka unaenda, kwa sababu kila kipindi kina kipimo yake. Tena unaambiwa ya kwamba ujapokuwa katika majaribu, Mungu hutoa njia ya kutokea. Kwa hiyo ina maana kwamba hudumu hapo. Naongea na watu ambao wamepita vipindi vizito. Naongea na mtu ambaye anakuwa na uzito wa kuabudu kwa sababu anaona ameachwa. Naongea na mtu ambaye hata kuomba leo hajaomba tangu afike. Wengine wanapoomba nasikia sasa wanaomba nini?
Wangejua mimi hali hata hii nimejikaza tu kuja. Naongea na mtu ambaye ameshuka moyo, amedidimia. Mstari wa kwanza inakuambia mtukuze Bwana, mtukuze, amekuinua wewe hujui tu. Mtukuze, wewe hujui tu, unakosa kuangalia. Umekuja kwa miguu yako kutoka nyumbani mwenyewe. Kuna mtu hakanyagi chini, hainuki, hukumbuki huyo. Kuna mtu yuko kiti cha magurudumu, hata kuketia mpaka abebwe awekwe. Wewe umekuja mwenyewe, hukumbuki hiyo. Unakosa shida, unakuwa na shida kutukuza Mungu tu kwa sababu kuna mradi unangojea na haujafanya vizuri. Unasahau ile miradi mwilini mwako iliyofanyika. Wapumua vizuri. Kuna mtu mwingine amewekewa kidude hapa, anapumua kwa shida, sauti yake haitoki vizuri, anapumua kwa mashini, sauti haitoki, mambo yaliharibika. Wewe unaongea vizuri, unatembea vizuri mwenyewe, kila kitu. Leo hii unakuwa na shida tu kwa sababu unakula majani kila siku. Hiyo tu tayari, sukuma tu, sukuma tu, sizitamea tumboni. Siwezi pata hata omena, siwezi pata hata perege, sukuma sukuma tu, sizitamea tumboni. Kuna mtu hawezi hata kuitafuna hiyo, anawekwa drip, hawezi kula. Mwingine ametobolewa na kula sijui na huku, mwingine ana matatizo mengi. Wewe hayo yote upo, mwenzio umetembea mpaka hapa, watu wamejasho huko mzima, mwili una function sawa sawa, ukifika hapa mikono chini, huwezi sifu mtu. Kama ungebadilishiwa je? Mwambie sasa, wewe huoni Mungu akuuliza, huoni chochote nimekutendea mwanangu? Ah, sasa nini? Nimeombea shida yangu ile haiondoki. Nimeombea mume wangu abadilike, ndio amezidi kuwa wazimu kabisa. Sasa hata mimi naombea nini? Wengine watukuze Mungu. Heri nyinyi waume zenu mmeokoka, sifuni Mungu. Mimi wangu ni kisirani pale tu, hata ninakujaga tu. Kuna mwingine ni mjane kabisa, kuna mwingine ni matatizo, kuna mwingine nyumba zimemwangukia, kuna mwingine mambo yamefyekwa, dunia haipo, yani hajipati yuko wapi. Wewe kwa sababu tu unaye na amekuwa vile alivyo, tayari huna la kumsifu Mungu. Shukuruni nyinyi, shukuruni nyinyi waume zenu wameokoka, shukuruni nyinyi watoto wameokoka, shukuru. Wewe unajitoa kabisa. Mungu anakuambia okay, huoni nililokutendea kuweka mzima, sawa sawa, wacha nikuokolee mume, nikuokolee watoto, alafu nikusaidie uweze kuwa unalishwa na upande mmoja. Uweze kumeza. Ukimeza chakula unasikia kama ni vioo vinakatakata kwa koo, huwezi meza. Wacha nikutendee hayo yote, si uoni kitu. Naokoa mumeo, naokoa watoto, alafu nakubariki na mali, alafu uzima nishikilie. Afya nishikilie. Unabebwa hobela hobela, unapelekwa pale, unakuta pale kitandani umefanya kutobolewa huku, unakula na mpira. Alafu useme sasa, Mungu akuuliza, asema sasa hapa vipi napo? Unaonaje? Si nilipokuweka mzima, wala mwenyewe, wanywa mwenyewe, kila kitu afanya mwenyewe. Mwingine akasema kwamba niko mzima, mimi nashukuru. Haja ndogo kubwa, haja ndogo napata, haja kubwa napata. Anasema nashukuru Mungu. Anashukuru. Hata hiyo nayo unashukuru. Wengine anakula vinakwama hapo, inabidi aende kutolewa hospitali, matatizo makubwa. Wewe unaona ukienda ukirudi, unaenda ukirudi tena, ukisikia kwenda unasonya kweli. Ah, nachelewa mimi. Wewe kwa sababu umeitwa kule, shukuru. Kuna mtu mwingine anakula vinatulia, anakula vinatulia, anakula vinatulia. Sasa wewe unakasirika kwa sababu nasikia kukutapisha. Si Mungu kaumba hiyo, wewe ufanye shughuli. Ushukuru Mungu. Ukisikia unaenda tena starehe sana, hakuna shughuli starehe kama hiyo. Peke yako hakuna mtu anakutatiza. Umejifungia mwenyewe, no disturbance. Huko pale. Hata simu ikipigwa unatulia, huamki ukachukue, unanyamaza. Alafu wenzio wanatamani hali kama hiyo. Yote hiyo huoni. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. Unaona David anavyosema hapo, kuna kipindi ambacho nacho anakipitia ambacho kidogo uso wa Bwana umefichwa kwake, mtihani pale. Hiyo ndio usiku, giza lako hilo, pale ambapo umejiuliza ni kama nimeachwa. Wenzangu wanaposifu mimi hata sijui wanasema nini. Wenzangu wanaposema nimebarikiwa na huu ujumbe, mimi hata sikuwa hapo. Anawaza shida yake. Ni kipindi cha kuwekewa mgongo, ni kipindi cha kufichwa uso. Hata Yesu alifikia kipindi hicho, wakati ambapo Mungu alimgeuzia uso mpaka Yesu akaitana Eloi, Eloi, Eloi lama sabaki, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kipindi hicho, but still hakuacha kuwa mwana wa Mungu. Today he is our savior. Kipindi hicho anachosema cha kuachwa na Mungu hakikudumu milele. Kipindi hicho cha giza ambapo dhambi za ulimwengu alizibeba, Mungu akaangalia kando, maana yeye hapatani na dhambi. Mwanawe amebeba dhambi za ulimwengu, yeye kamfana hawezi kunyosha mkono tena, maana hapatani na dhambi, ni mtakatifu. Ibidi angalie kando, dhambi isipatani nayo. Aliyezibeba Yesu akalia, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ilibidi afanye vile, maana ni Mungu mtakatifu. Yesu amejitolea kubeba mzigo ule, afe mimi nisife, awe maskini mimi nitajirike, adharauliki mimi nipate heshima, adharauliwe wewe upate heshima. Ni vile ukumbuki kusema amen, lakini hiyo jinsi Mungu amekutendea haustahili kuchochewa sema amen, inastahili kutoke mwenyewe. Na uzuri wangu mimi, yani sijui ni uzuri ama ni hali gani hii, mimi sijazoea kukamua amen kwa watu. We kama haiji basi tu wepo kikaa hivyo hivyo. Na wengine wa kidogo wamepewa neema, akiachilia pointi watu hao, alikutana watu wamekaukiana, inabidi aikamue, sema amen, somebody, somebody say amen. Sasa wewe kama haisemeki mwenyewe basi sijui, lakini Mungu mwenyewe anajua anavyokuhudumia. Haleluya. Sasa Yesu akabeba hiyo, Mungu akamwekea kisogo. And Jesus Christ anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alibeba hiyo gharama. Ndio maana tunaambiwa kwamba alibeba masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu, zilibebwa. Ungekuwa sasa mtu wa huzuni kabisa, ungekuwa mtu wa kusikitika. Wacha hiyo unanuna hivyo, hujui kusikitika ni nini. Yaani mpendwa ananuna, hata ukimwambia habari za Yesu anakuambia achana na mimi, achana na mimi. Yesu anakupenda, achana na mimi, achana na mimi, uachwe. Wewe umeambia Yesu hata kuacha wala hatakupungukia. Unajua maana ya kuachwa na Yesu? Hakuwekea mgongo sahihi. Kama Yesu mwenyewe analia vile, unafikiri alisikiaje? Usicheze na kuachwa na Mungu. Hujaachwa lolote, hujaachwa chochote. Yuko na wewe Mungu sana. Wewe ndio una desturi ya kumwachaacha tu kwa sababu ya hali zako. Ila Mungu anakupenda sana kwa sababu alikuosha, kama tulivyoona kipindi kilichopita, Jumapili iliyopita, ya kwamba once umeokolewa kwa damu ya Yesu, umeshafanyika mwana, umezaliwa katika ufalme wa Mungu. Wewe ni damu katika Yesu, wewe ni damu moja. Ukikatwa, naitwaje ile msimbojeni, ukiangaliwa unaangalia, unaonekana wewe ni mtoto wa Yesu. Kweli napata ni damu ye, kuna chembe chembe zinapatikana, wewe ni mtoto wa Yesu kutoka siku ile ulio mkubali Yesu. Unaenda kule ulioko, unaenda kule unakotaka, lakini ukimrudia Mungu anakukumbuka kama mwanae, anasema yeye, niliokoa huyu, nilimwaga damu yangu, kuna sehemu ya damu ilimiminika kwa ajili ya huyu, na ninakumbuka gharama yangu, ndio maana ninalia. Ukimrudia anafurahia. Kwa hiyo anakupenda sana. When David looks at this, anasema nitakachofanya mimi nitatukuza Mungu. Ninapotembea nimtukuze Mungu, ninapofurahia hajaniacha adui afurahie juu yangu. Muhusishe hata katika yale mambo madogo unafikiri ni madogo. Hukusikia ushuhuda wa mpendwa aliyeshuhudia ya kwamba ng'ombe aliyekuwa na matatizo na akamuombea, and today Mungu ng'ombe ni mzima. Unataka namna gani? Kama wachawi wanatambikia maboma yao, wanaroga mifugo yao, watu wanaenda kwa waganga ili ng'ombe zao zikingwe, mashamba yao yakingwe. Unaona jinsi wale wa ibada zingine wanabidii sana, wanabidii sana. Akipewa dawa hivi, akiambiwa hii hakikisha huongei na mtu mpaka ufike, ni hivyo tu. Hata umekutana naye unamjua, unamshangaa, unanipita hivyo hivyo, amekazana, anaogopa, niliambiwa nisongee na mtu, anakazana. We shangaga tu, lakini najua nini nalinda mpaka nifike, ndio baadaye uniulize, lakini wewe ulikuwa na shida gani siku ile? Na kuita kabisa na hunioni, na kuita kabisa unanitazama, lakini unisalimie. Amebanwa na masharti ya kule ametoka. Anazingatia Mungu wake yule ambaye ameamua kumwabudu, kwa sababu asije akaharibikiwa. Sisi wateule tuna wivu na Mungu wetu design hiyo. Wale ambao wako ng'ambo ile ingine wana wivu na Mungu wao, wanajitahidi mno, wanakazana yao yote. Ikifika ni mwezi wao mzima bila kufanya nini, kula au kufanya nini, wanajitahidi pale, hata kama hawana raha, lakini wanang'ang'ana hivyo hivyo. Hata ukiwauliza hii na kupeleka wapi, hawezi elezea sana, lakini anajitahidi. Amebanwa na miungu yake.
Akiingia wale wenzetu wa sanamu wakiingia katika duka lake, anarudisha milango kwanza, ataambike, afukize ubani pale, amalize kuongea na kinyago chake pale, akijua hiki kinyago ndio kinanogesha hii biashara. Akimaliza ndio sasa anafungua, nyie mnaingia, mnaingia tu sasa, mnanunua vitu vimefukizwa uvumba, mnanunua tu, na ukichukua cookies pale unaweka mdomoni, hata uombei, na imetoka kufukiziwa tu. Wewe unadaka ovyo ovyo, hata akijalipiwa umeng'ata pale tayari ushauma, ndio unakuja kwa counter, yani haijalipwa sababu una njaa mno, lakini vimetambikiwa. Wenzao wanajitahidi, zetu sisi tuko free, tuko hivi hivi tu. Na mmoja akasema, na hivi tunatarajia tushindane na wale. Tumejitoa kiasi gani kwa Mungu wetu? Tunamuhusisha Mungu wetu. Ana mambo mengi, gharama kubwa ilishalipwa. Haleluya! Gharama kubwa ilishalipwa. Ilishalipwa. Wewe unapewa silaha tu, zimelipiwa ukapewa, ukaambiwa sasa silaha nakupa na amri hii. Huyu adui hawezani nawe, shika hii nakupa, jivike tu. Ni uvivu wangu wa kwenda kuchukua silaha, lakini zipo, zishalipiwa, ziko mlango kwa wazi. Waefeso inatuambia tuvaeni silaha, hatujaambiwa tukanunue silaha. Zipo, ziligharamiwa tayari, ziko store, zivaeni ili muweze kuzipinga hila za mwovu. Unatoka pale na silaha zilizogharamikiwa, damu ya Yesu iliyogharamikiwa, jina la Yesu iliyogharamikiwa. Una face adui anakuogopa. Angalia David jinsi ambavyo anaenda kukabiliana na Goliathi mkubwa. Kilichompa uwezo ni Daudi huyu tunaongea habari zake. Huyu bwana ametoka mbali kwa kweli, ametoka mbali. Ukimsikia akitukuza Mungu hivi, he knows what he's saying. Amekuwa naye. Kwa hiyo anapo face Goliath anamwambia Sauli, bwana ye, mimi umeniambia kwamba huyu bwana amekuwa katika vita tangu ujana wake. Sawa, mimi hata sijafikia ujana, nakaa kama mtoto hivi, lakini yuko Mungu aliyezidi ujana, yuko Mungu mzee wa masiku ndani yangu, na huyo ndio siri yangu. Sipigi mtu kwa sababu nimefanya mazoezi mengi, sipigi mtu kwa sababu nina tajriba ya miaka mingi. Napiga mtu kwa sababu yuko aliye ndani yangu anipatia hizo nguvu. Kwa hiyo anaingia, anachukua vitu ambavyo hata haviko katika sehemu ya vita. Pale katika vita kuna mkuki, kuna mabamba ya kuvaa, kuna nini. David anapigana na vitu ambavyo havihesabiwi katika silaha zilizopo. Mawe, the poorest nafikiri, anachukua mawe tena machache tu, alafu moja tu ndio inatumika. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Bwana iliyo ndani yake. Sasa David anapoangalia anasema, jinsi Mungu ulivyonitukuza, anasema umeniinua mimi, umeniinua. Kama ninaweza kupiga mtu mkubwa hivi naangusha, sikuinuliwa huko ni nini? Umeniinua, umenifanya nipate heshima namna hii, mimi mtoto namna hii, mwenye nayepigana naye amevaa mabamba chuma, mikuki yake ikielezewa na silaha zake zikielezewa ni kubwa sana. Alafu leo Mungu, mimi katoto umenifanya nimeheshimika, unaniongoza nichukue mawe. Mtu amekuja na mikuki amevaa vile. Kwanza mimi nilitaka kuzivalishwa nikazikataa, umetaka niende kifua wazi, alafu nibebe tu jina lako. Ufunuo wa ajabu. Nakutana na Goliath, anamwambia unanijiamini kwa fumo na mikuki na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana, hata sio jiwe, kwa jina la Bwana. Anatembea jina la Bwana. Sasa kama umepewa jina hilo, ndio nikasema kwamba vitu vimeshagharamiwa, gharamikia ukapewa. David amepewa jina ambalo limegharimikiwa na Bwana, uwepo wa Bwana aliyogharamikia. Ndio pale ya kwamba tunaambiwa yeye amejitoa ateseke ili tupate raha sisi. Unapolala pale, pepo zinaanza kuja, unazikemea, unazifunga na unalala salama. Hiyo raha hiyo. Kuna mwingine hana cha kukemea, yeye ni kusema ishindwe ishindwe, lakini ananyongwa akisema ishindwe hivyo hivyo. Wamekuwa wana wa Skeva wale. Jina la Yesu walilitaja kweli, lakini halikuwa faida kwao, maana hawana uhusiano nalo, hawana ukoo na jina la Yesu. Huwezi kuita damu ya Yesu na wewe si mwana ukoo hiyo, lazima ujisajili uingie katika damu hiyo. Sasa pale ukitokezea unatambulikana, ukipimwa inaonekana. Paul tunamjua ni mtoto halisi wa Mungu, na Yesu tunamjua ni mwana halisi wa Mungu, na nyinyi ni kina nani? Tunatoa tu kwa lile jina la yule Bwana. Haiviendi hivyo, lazima uingie katika ukoo wa Yesu, uingie katika familia ya Yesu, damu ya Yesu itembee. Ukitokea tu inapima, ina detect, inasema hii haigusiki hii. Ndio sababu unapofunikwa na Mungu, wakati ambapo watu wanaenda kuloga kwa kupiga mafundo, Wale ambao tulikuwa hapa kwa mkutano nilielezea aina za urogaji unavyoendelea. Watu wengine wanapenda kukataa kuambiwa mambo ya kichawi, wakati ndio inaendelea tu, ndio hali halisi. Inafanyika tu. Mtu anachukua kitu chako, wewe huna habari. Wako watu wanaofanya hivyo. Wakati ambapo amechukua kitu chako ili aende akinong'onezee ama akinuizie, alafu arudishe kikuathiri. Ndio ulogaji wa mafundo huo. Watoto wako shuleni, kuna kigingi kimoja pale cha kichawi ambaye kazi yake ni kuharibu watoto wa wenyewe. Anamtuma mwanawe shuleni pale, amwambia kaangalie ni nani anayeongoza, ni fulani, nenda omba penseli yake ulete. Alafu binti ama kijana anapeleka nyumbani kama fulana au nini. Unashangaa tu mtoto anasema kwamba fulana yangu sioni, fulana yangu sioni. Kesho unapata imerudishwa pale. Mbona umeenda na fulana yangu? Alikuwa nimesahau nikaenda nayo. Mtoto anakuja jioni anasema, mami nimeiona nini? Ilikuwa na fulani. Kivipi? Yaani una fulana mwilini usahau na nyingine. Hamna hiyo. Unaenda kulala kwa. Sasa ile damu ya Yesu inapokuzingira kila wakati umejipeana katika Bwana, ikifika pale penseli ya mtu kama wewe mwenyewe inafika hii, anga zake zinakataa, hii umetoa wapi? Rudisha hii. Hatukili vaina hii. Yote hiyo Mungu amekutendea kukuweka salama. Wewe unaona ni kawaida tu, unaona tamba tu. Hapana, haitendeki yenyewe. Sasa David anaangalia hiyo mambo, anasema nimenusuriwa na mambo mengi ambayo mimi mwenyewe singejinusuru. Na wako wazuri sana. Anaweza hata kutumia pesa makusudi tu, anaweza kukuomba hata change makusudi tu, ili kwamba utoe pesa iliyo kwako umpe, akipata noti kutoka kwako imetosha hiyo. Ili aende afanyie mambo yake. Utakuwaje salama usipojizika katika huyu Mungu? Mambo ile watu wako busy kukuinda wewe, busy sana, na kuna vitu vingi huwezi kujilinda na vyote. Mmoja akisema ameshindwa kuchukua unyayo wako nini na nini, asema ametumwa kalete mate yake. Shindwa sasa mate haya nitayapata namna gani? Mmoja akasema kwamba rais hiyo mnunulie mua tu huyo, alafu mkanyie, atafuna atafuna, akimaliza kutafuna akidondosha hiyo umeshafaulu. Maana umetoka kutafuna, ukiweka hiyo umetafuna tayari imeenda na mate, alafu unachukua anapeleka. Kama wewe hujaokoka ukazingirwa na Bwana, vitu vyo hali zinakupata tu kutoka pale tu, ndio hivyo ndio hivyo tena. Zamani tulikuwa tunachungwa sana na wale ambao walikuwa wachawi, tukienda shuleni, kwamba msikule chochote, msikule chochote mkipewacho njiani, msikule chochote. Siku moja nilikutana na mama mwingine akanipa mua. Sasa nilikula. Sasa wakati nimekaa nikaanza kufanya nikaanza kwambia ehe, nikaambiwa ulikula hiyo, ndio hali hiyo kutoka ukiwa mtoto, ndio hali. Sasa ulipokula mua ule ulikuwa umenenewa, ulikuwa umeshughulikiwa. Unakuwa na hali ambazo wewe huzielewi, watu wanakushangaa, mbona wewe unafanya hivi wewe? Unasikiaje kwani? Mbona wewe unafanya hivi? Kumbe ulikula mua ulionenewa. Lakini utakuwaje salama? Hauwezi kujilinda mwenyewe. Hebu fikiria, mtu anatamani. Kuna watu ambao wanachota mpaka mahali gari lako limepitia, pale gari aende na hiyo, naende afanye mambo na ikuathiri. Nguvu za giza hizo. Sasa hebu fikiria sasa, una gari lako, utakuwa unatembea unaenda unafuta, unatembea unashuka ndio ufuta pale umekanyaga, unatembea kama utakuwa unatembea unarudi kifuta, utakuwa unatembea na ufagio basi, ile yao isichukulie, ukitembea unaenda kufagia vitu huko hivyo. Angalia zile hali Mungu ametuepusha nazo. Utakuwa unazunguka na mikoba, ukinuamua wewe kuna mfuko mkubwa, usije ukaangusha hata moja. Haya, sasa utakaje nayo? Na wanajua utakaa nazo nyumbani, iko siku utaenda kutupa, utachoma hata lini, iko siku utamwaga hapo, manispaa wachukue, before chukue mmoja hapo tena tena tena. Watu wana akili, anaweza hata Ibilisi akamtuma akaajiriwa na manispaa, ili sasa ndio yeye anakuja kuchukua hizo takataka. Anajua kabisa ule mfupa wa kuku uliokula jana ukatupa, sawa sawa, nimepata hiyo, amepeleka, wewe huna habari. Huu ndio ulimwengu tulio nao. How safe can we be? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Haleluya! Tutapataje kupona? Usione David anaongea maneno haya, anasema hiyo verse 1, hiyo sehemu ya pili anasema wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Adui wapo, usiseme huna adui.
Lakini kuna kimoja kinachotuweka salama. Ukishaweka salama vile, basi tuwe na adabu ya kumtukuza Mungu. Fikiria yale yangekupata kama Bwana hangehusika. Ni vyema kwenda na Bwana mbele za Bwana. Useme tu Bwana, usiwaze tu kwamba sina kitu mfukoni leo, sina kitu mfukoni leo, sina, natukuza Mungu na nini. Hapana. Huna kitu mfukoni, lakini anza kufikiria kama vile mzee Mwadime anavyosema hapa, hali zingine ukiachiwa utazihandle namna gani? Unasikia mtu anasema ya kwamba kuna dawa ambayo anaitumia na anatakiwa meze kila siku, na hiyo tembe ni elfu kadhaa kwa tembe moja. Unamwangalia unasema, na hivi huwa na meza, lakini wakati mwingine wanakosa hizo pesa ni nyingi, tembe moja ni 3,000 na nastahili kunywa kila siku. Tembe moja ni 1,000, tembe moja ni 500 kwa hii hali yangu, na nastahili kunywa kila siku. Hivi unavyoniona kila siku lazima nitumie 1,500 kwa sababu ninakunywa moja asubuhi, moja saa 6, moja jioni, 1500 daily. Wewe hauna hali kama hiyo. Wewe hujameza Citizen karibuni wala Piriton wala lini, mzima. Leo uko hapo sema tumtukuze Bwana, tumshangilie, mikono iko chini. Mwimbaji hapa anakuwa na kipindi kikubwa kigumu, inueni mikono jamani, peperusha mikono, hamna. Peperusha vitambaa bendera ya Yesu, hamna. Yaani uko shida, unaona unasumbuliwa. Kwa nini? Kisa na maana mwezi umeisha na sijalipwa bado. Hasa David anasema Bwana radhi zako. Tufika pale verse 8. E Bwana, nalikulilia wewe, naam, kwa Bwana naliomba dua. Verse 9. Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu, yataitangaza kweli yako. Mimi nikiwa hai hivi na mikono ambayo iko salama, kuna faida gani ikiwa mimi sitakusifu? Kuna faida gani? Anasema naam, mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Pale mtu ambaye amefikia mahali ameiondokea dunia, anapewa heshima na taadhima, anashukishwa pale, hawezi kusifu, hata ukimmiminia sifa hasikii. Kwa maneno mengine, David anasema nikiwa hai mimi nikiongea nitazimba sifa zako, kwa sababu nitakaponyamaza hakuna faida tena. Katika Yohana 6:63 inasema kwamba roho ndio itiayo uzima, mwili haufaidi kitu. Roho ndio inakupa wewe kuwa hai. Mwenyewe akiondoa roho hivi huna faida tena. Hata wakikusukasuka wakifanya nini, hamna kitu. Roho ndio itiayo uzima, ndio unakuwa amana hivi, ndio unakuwa mzuri hivi, ndio unatamba hivi, ndio unafurahia, ndio unajua kujitengeneza namna hiyo. Kinachokupa kiburi ni hiyo roho ya Mungu iliyo ndani yako tu. Ikiondolewa, hata kama umenunua mavazi ya thamani kiasi gani, hayana kazi kwako. Hawezi. Wanajitahidi kuvisha mtu akiwa ameondoka na vishwa kweli, yeye mwenyewe hana habari, lakini yanafaa ukiwa hai, na mwenye kukupa uhai huyo ndio unastahili kumwambia Baba, ninatambua wema wako. Baba, nakuimbia zaburi. Tumeambiwa hapa tuimbe zaburi, na kwingine akasema mkiimba tenzi za rohoni. Katika Biblia imeandikwa. Kwa nini uimbe tenzi za rohoni? Because of the joy that the Lord made possible in your life. Kuna ndani ya moyo wako. Mtu mmoja alisema kwamba usingoje mpaka upate sababu ya kumsifu Bwana, mtukuze kwa jinsi alivyo. Alisema ninayo sababu ya kumsifu Bwana, akiikosa anatulia. Lakini utakosaje? Huwezi kosa. Pumzi inayoongea yenyewe tayari ni sababu. Yaani kuwepo kwako hai. Yule hana sababu ni yule amenyamaza, anafukiwa pale, hana sababu, maana hawezi tukuza. Sasa kibarua chake cha kusifu au kutukuza tayari amemaliza mtihani, ameshaweka pepa chini. Ashaweka pepa chini, ushatoka. Hiyo karatasi zimeenda. Umekosea, umekumbuka jibu pale nje, huwezi rudi ukalijaza. Inaenda empty, inaenda blank, ni hivyo. Kwa hiyo tu katika mtihani, jaza kila kitu sawa sawa. Hakikisha umepita karatasi yako. Kuna mahali kuko blank, jaza kabla dakika hazijaisha. Anayehusika akisema stop, kalamu chini, ni hivyo. Na wakati mwingine unaweka kalamu chini ndio unakumbuka na mbona sikujaza, na ilikuwa rahisi.
Unakumbuka ile side, nimekumbuka mwalimu, huwezi. Sasa Mungu akisema stop, kalamu chini, pumzi zimechukuliwa, njooni mchukue, mnaenda kuzikwa. Hakuna lolote unaweza kusema kuna kitu nimekumbuka, utasemea wapi? Rafiki yetu yule ambaye aliishi maisha ya kifahari anakumbuka ndugu zake wakiwa duniani, angetamani kurudi, lakini hamna hiyo story. Sema sasa basi wasaidie wale kabla hawajamaliza pepa, waelezwe vile ambavyo kuja na pepa blank kuna matatizo huku, wapitie makaratasi yao wajaze vizuri kabla hawajakuja huku, hali ni mbaya, watengeneze mambo. Wewe wapo, wewe huko kwenye pepa sasa hiyo, pitia vizuri, mwambie Bwana nichunguze, umenijua. Pitia tena, pitia tena, usikimbie mbio mbio ovyo ovyo namna hiyo. Hata peji zingine ukufungua kabisa, unasema umemaliza, umeangalia wewe kweli wewe, wewe una kwamba niko sawa, unataka kuja kuchukuliwa. Bwana himiza siku ya kuja, unataka ihimizwe, ufanye nayo nini? Bwana akija sitaogopa. Una hakika hutaogopa wewe? Himiza siku ya kuja, utakaposhuka sitaogopa. Are you sure? Ihimizwe, aje sasa hivi, adondoke sasa hivi. Kama mtaanza kutubu sasa hivi hapa, "Ai Bwana, unichunguze." Ndio unaanza sasa kuchunguza tena. Kumbe unaona uliko tayari. Kumbe ina maana uko tayari, lakini tukiinuka tuimbe, Bwana himiza siku ya kuja, ihimizwe ije. Ufanyeje nayo? Na kusifu kuna kushinda hapa kwa sababu ya mambo unayokumbuka yaliyo mazito moyoni mwako. Una utayari gani wewe? Kusifu kwenyewe ni matatizo. Dada, mbona umekaa hivi? Niache tu. Watu wanamsifu Mungu, niache tu. Niache tu. Mtu amenikosea. Hata nimejikaza tu kwa ibada. Na ngoja nitoke kwa ibada naenda kuonana naye. Yesu anaenda ile kanisa na wao wanatoka mapema, najua nitamkuta. Uko hapo, umebeba, umejipanga. Lakini tukiimba himiza siku ya kuja, wataka ihimizwe na mzigo huo, hauko tayari. Sijui najiandaa namna gani. Mwenzio aliyetunga wimbo huo hujui alijiandaa akafika kiasi, akafika wapi? Hujui. Wewe wimbo mtamu unaupenda, Bwana himiza siku. Hima ndugu tuingie lango alijafungwa. Wewe ndio wa kwanza kusema kwa sababu likifungwa. Unangoja hapo kwa sababu useme tu kwa sababu. Wewe umejiandaa vipi? Na unakuwa kama walevi ambao ndio wa kwanza kusema kwa sababu likifungwa mara moja halitafunguliwa. Wako hapo. Wenyewe wanasema wengine waingie kwenye lango. Wazuri sana. Wanaimba mpaka asubuhi na pombe pombe yao hiyo. Lakini sisi ambao tuliookolewa tunaimba kwa maana. Unaweza hata kusita kidogo. Namwambia Bwana aje sasa hivi kweli? Hapana, acha nitubu kwanza. Aihimize kweli? Wewe Bwana asante kwa rehema zako. Kama ungekuja last week na vile nimekuwa na moyo mzito umeniacha mpaka leo, asante hujakuja. Kama ungekuja jana kwanza, Mungu asante hujakuja bado. Niwe na muda wa kutubu. Maana ukishazimwa hamna la kusema. Sasa mbona mmenyamaza vibaya namna hiyo? Lakini hamna tatizo. Giza lile usiku, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Mchana wa leo tutaenda mbele za Bwana ili uipate furaha yako. Uanze kurekebisha kule kukae sawa sawa ili ukae vizuri. E Bwana unisikie unirehemu. Verse 10. David continues praying. Anatafuta rehema za Bwana. Angalia mstari wa 10, tuko Zaburi ya 30. E Bwana usikie, e Bwana usikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. This guy is so humble. Hana kiburi. Anasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Yote hiyo David anakumbuka, ili utukufu wangu ukusifu wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru kiasi gani? Nitakushukuru milele. Yaani hiyo itakuwa ni kushukuru tu, maana kila nikikaa nakumbuka wema nikushukuru, basi inaendelea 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 hivyo tu, kwa sababu sasa ndio inanihifadhi kwako, tunaishi kwa msaada wako ndio ninaendelea. Kwa hivyo sina muda wa kusema saa hii sisifu, hapana, nasifu tu milele na milele. Anasemaje? Anasema ili utukufu wangu ukusifu. Kuna wakati unainuliwa, unapata utukufu wa aina yako. Ukiupata ile, unafanya namna gani? Unauinua moja kwa moja. Kuinuka huku kwangu, Bwana pokea utukufu. Unaweza kuwa unasoma na Mungu akakufanya wewe ndio unaongoza throughout, ni utukufu wa aina fulani, neema umepewa. What do you say to God?
Unawaangaliaje wenzako? Unawaangaliaje wenzako? Unaona kwamba ni bidii hawafanyi? Ili utukufu wangu ukusifu. Utakapopongezwa mwambie Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe umefungua hii akili ikashika masomo hivi. Nikasema wakati mwingine mtu anapopata ujauzito na kufaulu kupata mtoto, umefanya kuneemeshwa, mwambie Bwana nakushukuru. Wako wengi kama mimi walitamani hawakupata. Hakuna bidii nilionayo, hakuna mitihani niliyofaulu nipate mimi ujauzito wala mtoto. Umenineemesha tu Baba, mimi nakutukuza. Watu wanapokuja na wakuniona na kuniambia pongezi, wananitukuza, sema pongezi, congratulations, you have a bouncing baby boy, congratulations. What do you say zinapokuja? Nasema yeah, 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 yeah. Kwetu tunazaga madume bwana. Mzee unaitwa pale nje, mzee njoo ndani. Ah, what is it? Ah, my friend. Unapigwa high five. Nini mbaya? Ah, sio mbaya, mambo mazuri, mama tayari, mambo yako sawa. Congratulations, a baby, a baby, a bouncing baby boy. Sema yeah, I knew it. I knew it. Hey, sisi bana tunazaa madume. Really? Na bado. Na bado. Hiyo ni second born. Wa kwanza bonge bonge la jamaa liko chuo huko. Huyo mwingine ndio huyo. Na bado nitaangusha madume bado. Kwetu huwa tunazaga madume. We. Inasema ili angalia mstari huo wa 12, ili utukufu wangu ukusifu. Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya vinakutukuza beti, vinakuweka katika namna fulani, watu wanakushangaa, wanakufurahia. Pitisha moja kwa moja kwa Mungu, utukufu wangu ukusifu. Utukufu ukija natukuzwa, napitisha kwako. Nimecongratulatiwa, nimepata mtoto, nimefanya nini, napitisha. Nimefanya kupewa, nimefanya kupewa, nimefanya kupewa. Utukufu wangu ukusifu. Heshima yako imsifu Mungu, kung'aa kwako kumsifu Mungu. Being bright imsifu Mungu. Usione wenzako kama ni bidii hawana. Ukisucceed in life, tukuza Mungu. Wote hapa kuna namna ya kutukuzwa. Hakuna mtu hapa ambaye hajatukuzwa. Naona wazazi wa hapa, naona wafanyabiashara hapa, naona wasomi hapa, naona wenye afya hapa. Kila mtu ana jambo ambalo lina utukufu. What do you say about that glory? There's a glory. Mtumishi wa Mungu anasema umeniinua. Wewe una habari umeinuliwa? Binti yangu unasoma sasa hivi uko form 4. Hala, wengine walikuwa expelled wakiwa form 2. Mungu amekutukuza wewe, uko design hiyo, unaendelea vizuri, just about umalize. Kuna mwingine amefariki. Kuna wakati nilikuwa nasoma nikiwa form 2, bwana mmoja akafariki tu. Kijana mmoja tuko form 2 sote. Namkumbuka mpaka leo. Alipatikana dormitory dead. Hakuna cha moto wala nini, just dead. Na sasa mpaka jina lake nalikumbuka sasa hivi, maana lilikuwa la ajabu ajabu. Lakini ndio gari ikakuja, mwili ukatolewa. Hivyo tu. Sijui kama kulifanyika nini. Sasa wewe Mungu amekutukuza akakuepusha na kile kiuacho watu kiholela holela. Damu ya Yesu iliyopakwa kwenye mimo ya milango yako imehakikisha kwamba malaika wanaita mtoa roho amepita nyumba yako akiona alama. Nasikia mambo yanawapata wengine wanalia. Angalia habari sasa hivi, unaona wazazi wanalia, wazazi unawasikitikia, wanamwaga machozi, huna la kusema, unabaki tu Mungu asante, unamlinda huyu wangu. Shule kama ile inachoma, watu wanachomekewa ndani, wanachomewa ndani, unashukuru wako hakujawahi kusika kisanga kama hicho, unasema Mungu asante. Kila siku naomba Bwana, unaombea ile shule, unasikia hamna shida. Hata kukitokea unaambiwa ilichomwa, lakini sio geometria yetu, sisi tuko salama, kila kitu kwa intact. Unasema Mungu unanishughulikia. What do you have to say about this God who cares for you so much? Napenda uangalie tu maisha yako hivi, alafu uanze kubadilisha mtazamo wa hali hiyo, uanze kuona have you been fair to this God? Kweli umekuwa ukimtendea Mungu haki? Yaani si kwamba kuna haki anatafuta kwa, but we are looking at it this way, ya kwamba kweli umerudisha shukrani ipasavyo, umemtukuza Mungu ipasavyo. Kumbe Mungu anasikia vibaya wakati tunapokosa kumtambua.
Usione ni jambo rahisi lile. Ameponya watu 10 na 9 wameenda, amerudi mmoja. Kwa nini Yesu akauliza? That means he expected you to have some reaction. Nione kuna kitu, nione unatambua wema niliyofanya. Jiangalie katika maisha yako. Have you done enough ya kusema tu asante? Yes, you cannot save yourself, lakini just showing God, giving back that love, kwambia here I am. Yes, siwezi kutoa kitu nikulipe Mungu, lakini nakupa maisha yangu yatawale, nakupa maisha yangu yatawale, na kuabudu yangu yote, na kutukuza yangu yote. Naweza nikose pesa za kufanya kama vile fulani anavyokufanyia mambo mengi, lakini mimi nakupa maisha yangu. Kuneka mzima tu Baba, mimi nakuja. Tukiitwa Baba, mimi nakuja, hata kama sina mambo mengi, lakini je nianguke tu. Tumeitwa kwa maombi, mimi nitakuja. Tumeitwa kwa mkesha, mimi nakuja. Nikwambie Baba, naweza nisiwe na fedha na vitu vingine wengine wanavyo, lakini mimi nafsi yangu naanguka magotini pako, ni kuabudu wewe tu, maana umenitenda mema. Kunao walio na fedha lakini hawaamuki vitandani. Kunao ambao mzee wetu anapenda kusema ya kwamba mimi hata kama nimekula majani yangu, nimekula ugali na majani, lakini kwa mzima. Kuna mwingine ambaye amepewa kila kitu, lakini afya yake amekatazwa hiki, amekatazwa hiki, amekatazwa, haruhusiwi. Matajiri wengi wako design hiyo. Ana everything ambayo wewe unaitamani. Napita pale mjini unaona kuku zikigeuka, zikigeuka, hauna cha kununua, lakini waiangalia tu na kumeza mate matupu hapo. Ukipata paja, cheki huko. Alafu na meza unajiondokea. Kuna mtu pale anazo pesa, anaingia pale, wewe ni pesa hukukosa, ukajimezea mate yako. Mwingine anaingia pale anailetewa, lakini anaondoa hii, haruhusiwi kula katika kuku huyu, hii aondoe, hii aondoe, hii aondoe. Ukifika hapo unashangaa, hii sasa ni kukula huku, haruhusiwi. Hii ameondoa, hii niliambiwa nisile, hii amenunua pesa nyingi, lakini hii naambiwaga nibambue nitoe, nibambue nitoe. Mmoja akasema kwamba ngozi ya kuku ni bambue na vile ni tamu, siwezi kubambua, lakini hairuhusiwi. Yaani sasa unaambiwa katika hii ule hii sehemu peke yake, hata ni yai pia unaambiwa hii usile, hii usile, na hela ziko ameilipa, ameshalipa, lakini nyingi itaenda pipani, naenda pipani, maana amekula tu ile sehemu. Sasa unaona wewe ni ipi heri? Kwa hivyo jamani, tunapendwa sana, alafu tunatayarishwa kwa ajili ya kuja kwa Yesu, tunatayarishwa kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Tunatunzwa hivi ili tuwe na muda wa kuwa mbele za Bwana. Ukiugua hautaweza kuabudu Mungu vizuri. Unapewa uzima ili uwe na muda na Mungu. Sauti yako ikiwa na matatizo, utainua sauti gani utukuze Mungu? Utasifu vipi? Miguu yako ikiwa haiwezi kusimama, utasifu namna gani? Mikono kama ina matatizo na unajua kucheza gitaa, utaicheza aje? Mungu ameruhusu mikono ifanye, upige kinanda vizuri, upigie Mungu. Sauti hiyo ukipewa mic, tukuza Mungu. Wewe unaketi hapo na sauti hapo, kipindi cha kuimba kinafika, umetulia tu, na wewe ni mtu wa kutuimbisha na umetulia tu, tunashinda. Sasa unataka tukufanye namna gani? Tukupe kitu kidogo ndio uje utuongoze katika sifa au namna gani? Una shida kabisa. Yani you're just there, you know, very you are the, when you praise and worship leader, but it doesn't really bother you. Sauti unayo, uko mzima, uko sawa na upandi. Kuna mtu mwingine pale akishika ndio hivyo tena, inakoseana koseana koseana, kwa sababu Mungu anasema kama nyinyi muinuke, anainua mawe. Alafu tena mwingine ameimba ambaye hajapewa kipawa hicho cha kuimba, anaimba vibaya, uko hapo na jicho lako. Sasa ni kuimba gani huko? Sasa wewe mwimbaji mzuri ukutoka na kiburi chako umetulia. Naja leo nachelewa makusudi nione kama atafanya nini. Waimbaji pandeni jamani, mtulia tu pale na kiburi hiki. Pandeni. Sasa zinakaa pale. Mtu mmoja pale anainuka ambaye hajapewa kipawa cha kuimba. Akiimba hivi ndio sema anaimba kama chura. Anaimba kama chura. Sasa wewe mwenye sauti ya ninga hauko, tutaimba na vyura zetu hivyo hivyo. Ndio visanga tunaofanyia Mungu hivyo. Sasa wewe mtu mdogo namna hii, mimi mtu mdogo namna hii, namgomea Mungu kitu gani? Namgomea Mungu, ana watu wengi. Kuna watu wakati mwingine huwa anaenda mbele za Mungu.
Namwambia Bwana, asante kwa kunifanya mchungaji. Nazidi kunyenyekea kwako, ni neema yako tu. Unisaidie Mungu, kwa sababu wewe hujapungukiwa na wachungaji. Una watu wengi unaweza inua, lakini umeniweka tu mimi hapa nizidi kwa Baba, mimi nanyenyekea kwako, unisaidie tu. Ukitaka leo kuniondoa uweke mwingine, unafanya hivyo tu, kwa sababu wewe ni Mungu mkubwa mno. Lakini umeninemesha mimi, umenifanya niwe mchungaji. Fikiria jinsi alivyomfanyia Musa. Musa anasumbua sumbua pale na hamuachi, anasema basi ondoka niite mtu mwingine. Anang'ana naye tu kwa sababu ya kumpenda. Ni wewe, ni wewe. Bwana sijui kuongea, ni wewe. Bwana sijui, ni wewe. Shukuru Mungu hiyo, kwa sababu ni kwa faida yako. Leo hii unaona Musa alipata nafasi nzuri sana, hukumuona akitokea pale katika mlima wa Ugeuko. Hata maiti yake inang'aniwa pale mlimani alipo Mungu alipochukua roho yake. Shetani anakuja kung'ang'ania mwili wake na anagotwa pale, anaambiwa Bwana akukemee. Such a mighty man of God. Sasa kama Mungu hangemruhusu hiyo ande afanye shughuli hiyo, tungemtaja wapi leo? Hatungemtaja. Kwa hiyo Mungu amekuneemesha. Namwambia Mungu, sasa mimi ni nani? Una watu wengi. Unajua, nimalize na hii kwa sababu umeshashuka tayari, umechoka kweli kweli na kuona. Anasema Eliya anasema hivi, anasema Bwana, nichukue roho yangu, ni mimi tu nimebaki, mnabii wako tu. Mungu anawaambia hapana, safari bado ndefu, hauko peke yako. Kuna manabii wengine ngapi? 7,000 hawajapigia goti ile Baali. Kwa hiyo unaona, yani hapo kuna mtu analia, mimi chukua roho yangu, unaona yani kuna yani ana kilio cha aina hiyo, but God still anastick na pamoja na kuwa na watu wengi, lakini bado that means angeamua kumreplace, asema basi kufa, kuna wengine pale nichukue, but the grace of God keeps you. Sasa we ni nani utake kujigamba sana kana kwamba we ni special? Unakuwa ni kama we ndio kifuniko cha pekee. Yaani unataka kumwambia Mungu kama ndio ufunguo wa pekee wa kufungua hapo, asipoupata atalala nje Mungu. Hiyo kufuli wewe ndio ufunguo tu. Sasa unagoma goma hapo? Hapana. Wewe ni kitu kidogo sana tu, lakini neema Mungu imekuweka. Naomba kama umeuelewa ujumbe huu, upeleke nafsi yako mbele za Bwana wakati huu. Kama hujaelewa, kaa tu, labda iko siku Mungu atakufanya uelewe. Lakini ikiwa Roho wa Mungu amenena na wewe, amekufunulia ukajiona ni wapi hukufanya sawasawa na ni wapi unastahili kuweka vizuri, go ahead and talk to God. Kumwambie Bwana akusamehe, umwambie Bwana nisamehe kwa sababu sijakuwa vizuri, sijakuwa sawasawa, nimekuwa nikicheza, umenitendea makuu, lakini mimi ni wa kulaumu tu na wa kulalamika tu na wa kulalamika tu. Umekuwa kusema saa yote tunakula chakula hiki kimoja. Wana wa Israeli wakalalamika, walipolalamika kikubwa walichopewa ni nyoka zije kuwauma. Kwa Mungu hapendi mamari. Wakasema ya kwamba tumekula chakula hiki cha kila siku, wakati kuna mtu ana njaa hapati hata hicho cha kurudia. Wao wana cha kurudia, wao wanalalamika. God hates watu wa kumama. Tusimame wote tuende mbele za Mungu na tujisalimishe kwake aweze kutuhudumia.